Hapa ni hospitali jamani, watu watapata pressure, watadondoka, nini? Sasa simwende tu taratibu jamani.
Tumekutana hapa pamoja na wenzangu ili kuweza kutoa ufafanuzi wa jambo ambalo linaonekana limezua taharuki kwenye mitandao ya kijamii na maeneo mengine. Na ufafanuzi huu ni muhimu kwa sababu kumekuwa na maswali mengi kuliko majibu. Na swala hili ni kuhusiana na video mjongeo inaitwa au clip ambayo imekuwa inaruka inaonyesha kwamba kuna muuguzi anafanyiwa fujo au anafanyiwa au anakuwa harassed na mlinzi wakati yeye alikuwa akimzalisha mama labor ward. Sasa baada tu ya kuona tukio hilo juzi, waziri mwenye dhamana ya afya Jenista Mhagama alitoa maelekezo haraka sana swala hilo kufanyiwa kazi. Na swala hilo tumelifanyia kazi Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wenzetu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma pamoja na halmashauri ya Kibondo. Tumeshirikiana wote kwa pamoja kulifanyia kazi. Na kwa uchunguzi wa awali ambao ulifanyika kupitia mkoa pamoja na halmashauri, waliweza kutoa taarifa ya awali tarehe 31 mwezi wa 8, halmashauri ya wilaya ya Kibondo ilitoa taarifa ya ufafanuzi kwa umma kufuatia swala hilo. Kwa hiyo kumekuwa kuna taarifa kwamba tangu tukio hili limetokea hakuna ambacho kimefanyika, serikali haijasema kitu. Serikali, kuna serikali kuu, lakini pia kuna serikali za mitaa, na halmashauri ya Kibondo ni sehemu ya serikali za mitaa, na tayari tarehe 31 mwezi wa 8 wametoa ufafanuzi kwa umma kuhusu taarifa inayosambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na tukio la muuguzi katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Kibondo kuzuiwa kutekeleza majukumu yake. Taarifa hiyo mimi nina nakala hii hapa, na imetumwa kwenye mitandao mbalimbali ikiwemo tovuti mbalimbali za serikali. Kwa wale ambao wanahitaji taarifa hii, ipo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia iko kwenye tovuti za serikali ikiwemo tovuti ya Wizara ya Afya. Sasa kwa kifupi tu nitoe ufafanuzi, na mimi nitajikita kwenye masuala ya kitaalamu. Masuala mengine ambayo ni ya kisheria yanafanyiwa kazi na vyombo vingine. Sasa taarifa ile inaonyesha kwamba muuguzi huyu alikuwa akimhudumia mama, na imekwenda mbele na kusema kwamba alikuwa akitoa kondo la nyuma la mama. Kama tunavyofahamu wale ambao aidha tumeshazaa au tunafahamu chochote kuhusiana na uzazi, ni kwamba mama anapojifungua huwa kuna process inafuata ya kutoa kondo la nyuma. Sasa yule mama alifika hospitali ya halmashauri ya Kibondo tarehe 28 saa 12 jioni. Alipofikishwa pale hospitali alipatiwa huduma ya upasuaji, ambapo upasuaji huo ulifanyika saa 1 jioni na dakika 40, ambapo zoezi hilo lilikwenda vizuri na mama alitoka salama na mtoto akiwa yuko salama. Sasa nataka niweke wazi kitu kimoja. Kwanza, mama anapofanyiwa upasuaji kutoa mtoto, kwa maana ya kuchana hapa kwenye tumbo ili mtoto atoke, utoaji wa kondo la nyuma unapitia pale pale mtoto alipotolewa, pale alipochanwa mama. Utoaji wa kondo la nyuma haupitii ukeni kwa mama. Hilo nataka kwanza niliweke vizuri kabisa lieleweke. Kwa habari ya kwamba alikuwa anamtoa mama kondo la nyuma, sio kweli. Sio kweli. Na kwa wale wanawake ambao wameshawahi kujifungua, angalieni vizuri ile video. Pale sio labor ward. Kile ni chumba ambacho kina mama wanakaa baada ya kuwa wameshajifungua kwa upasuaji. Unaona? Anakwenda pale na tunamweka pale kwa mambo makubwa mawili: kufuatilia hali yake na kufuatilia hali ya mtoto. Na kama wote wanaendelea vizuri, basi wanafanya nini? Wanaruhusiwa. Na kama kutatokea mabadiliko yoyote, tunachukua hatua. Kwa hiyo pale yule mama alipokuwa sio labor ward. Na yule muuguzi alichokuwa anafanya sio kutoa kondo la nyuma, kwa sababu mama aliyejifungua kwa upasuaji kondo lake la nyuma linatolewa pale alipochanwa na mtoto anapotoka. Kwa hiyo kinachofanyika mama akijifungua kwa upasuaji, cha kwanza kutoka ni mtoto anatolewa. Cha pili ni ile utumbo unakatwa. Yani ile tunaita nini? Umbilical cord.
Ile kodi ile kile tovu ambayo inamuunganisha mama na mtoto inakatwa. Ikishakatwa ile sasa inatolewa ile tunasema placenta. Unaona? Placenta ile ndio imebeba na hayo mambo mengine, kondo la nyuma, kila kitu vinatolewa. Unaona? Kwa hiyo mama aliyejifungua kwa upasuaji hatutoi kondo la nyuma kupitia ukeni. Hicho ni cha kwanza. Mama anayetolewa kondo la nyuma kupitia ukeni ni yule ambaye amejifungua kwa njia ya kawaida. Sasa haiwezekani mama huyu alikuwa anatolewa kondo la nyuma kwa sababu amejifungua kwa upasuaji. Hicho nilikuwa nataka nikiweke wazi na kila mtu aelewe kwamba kile kilichoongelewa pale ni upotoshaji, sio kweli. Lakini kitu cha pili, imekwenda mbele, kama mmeangalia vizuri taarifa iliyotolewa na halmashauri ya wilaya ya Kibondo, ni kwamba mama yule alipofika pale, na zipo taarifa kwamba mtumishi huyu amekuwa na tabia hizo, lakini ni masuala ambayo kwenye uchunguzi tutapata taarifa vizuri baada ya uchunguzi kukamilika. Kuna taarifa Wasamaria wema walizitoa kwenye uongozi kwamba mama yule ameombwa shilingi 60,000 na mtumishi ili aweze kufanyiwa upasuaji, na yule mama na familia yake waliweza kutoa 39,000, wakabaki wanadaiwa 21,000. Sasa kilichofanyika, hospitali ikaweka mtego ili wakati yule mama au familia yake wanamalizia ile 21,000 waweze kumkamata yule mtumishi. Kwa hiyo ndicho kile kilichoonekana pale. Yule mlinzi akaingia na kuanza kumkamata yule mtumishi akimwambia atoke nini nje. Sasa pale palitokea kidogo mabishano, nafikiri nyinyi wote mmeyaona. Pakatokea mabishano na kusigana na kusukumana na vitu kama hivyo. Kile kitu kimeleta taharuki. Hiyo ni kweli kabisa kwamba lile tukio lililotokea pale limeleta taharuki. Lakini si kweli kwamba mama alikuwa anatolewa kondo la nyuma. Yule muuguzi alikuwa kwenye kazi zake nyingine za kawaida. Na swala la kuvaa gloves kwenye huduma za afya ni swala la msingi. Watumishi wa afya tunavaa gloves hata kama ukiwa mhudumii mtu unaweza ukavaa gloves, kwa sababu sisi kwetu gloves ni kifaa cha kazi, yani kifaa cha kumkinga mtumishi asipate maradhi. Yani sio kifaa ambacho ni luxury, hapana. Katika kitu tunaita infection prevention control, njia mojawapo ya kuwalinda watumishi wetu wasipate maambukizi ya magonjwa ni pamoja na kuvaa nini? Gloves. Kwa hiyo unapokuwa mtumishi huko wodini, huko sehemu yako ya kazi unafanya kazi, unatakiwa umevaa gloves kwa sababu wakati wowote unagusa kitu chochote. Kwa hiyo ni lazima uwe umevaa gloves kwa ajili ya kukukinga wewe usipate maambukizi kutoka kwa mtu mwingine. Lakini pia kumbuka, mtumishi wa afya hagusi mgonjwa mmoja. Anamgusa huyu, atakwenda kumgusa na yule na yule. Yeye mwenyewe asipojikinga anaweza akawe ndio chanzo cha maambukizi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Ndio maana zile gloves hatuvai siku nzima. Unavaa, kuna kipindi unavua, unavaa gloves nyingine ili kuepuka kuambukiza maambukizi kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mtumishi wa afya kuvaa gloves mahali popote, hata ukimkuta koridoni anapita, si swala la ajabu wala swala la kushangaza, kwa sababu ni kitendea kazi kimojawapo cha kumlinda mtumishi asipate maambukizi. Sasa nikirejea kwa yule mama na mtoto wake. Yule mama kama nilivyosema aliingia tarehe 28 saa 12 jioni, akafanyiwa upasuaji saa 1:40 usiku, ameshinda tarehe 29 akaendelea vizuri, na tarehe 30 mwezi wa 8 2025 akaruhusiwa aende nyumbani. Hapa tunapoongea mama na mtoto wanaendelea vizuri. Sasa ni kweli kwamba viapo vyetu vya kazi sisi kama watumishi wa umma na especially sisi kwenye sekta ya afya. Kwenye sekta ya afya kila mtumishi, kila kada ina kiapo chake. Unakula kiapo unapoenda kutoa huduma. Sasa katika viapo vyote tulivyokula sisi, hakuna hata mtumishi mmoja, uwe daktari, uwe muuguzi, uwe nani, rushwa tumekatazwa. Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika kama mlivyoona taarifa iliyotolewa na halmashauri ya wilaya ya Kibondo ni kwamba swala hili kwa sasa limekabidhiwa kwenye vyombo vinavyohusika na uchunguzi ili kujua ni kweli aliomba hiyo rushwa ya 60,000, ni kweli alishapewa hiyo 39,000.
Ni kweli alikuwa anakwenda kuchukua hiyo 21,000 iliyobaki? Sasa hilo sio swala la mganga mkuu wa serikali au Wizara ya Afya kulitolea ufafanuzi. Lina vyombo vyake ambavyo ni TAKUKURU na polisi. Na hapa ninapoongea sasa hivi uchunguzi unaendelea. Wamehojiwa baadhi ya kina mama waliokuwa pale wanapatiwa huduma, wamehojiwa watumishi wenzake, wamehojiwa wasimamizi wa kazi, wamehojiwa wananchi wengine ambao walipeleka hizo taarifa. Kwa hiyo mahojiano yanaendelea. Sasa niombe sisi kama wataalam, lakini pia wananchi kwa ujumla, kwa sasa tutulie, tusubiri uchunguzi uishe. Uchunguzi ukishaisha, taarifa itatoka. Ikishatoka itajulikana kama hizo tuhuma, naziita tuhuma sasa hivi kwa sababu bado tunasubiri kuthibitishwa, hizo tuhuma za kuchukua hiyo rushwa 60,000 kama ni kweli au sio kweli. Kama ni kweli, ziko sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma, lakini pia sheria za kitaaluma kupitia mabaraza ambazo zitachukuliwa. Na kama sio kweli pia, basi kinachofuata pia kitaelezewa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuwatoa hofu wananchi kwamba huduma zetu za afya ni nzuri, kina mama wanahudumiwa, na ndio maana nchi hii tumeweza kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kutoka vifo 556 kwa kila vizazi hai 100,000 mpaka vifo 104 kwa kila vizazi hai 100,000. 80% ni kwa sababu kazi inafanywa, watumishi wetu wako makini. Kwa hiyo isije ikatokea kwamba mtumishi mmoja basi ikaonekana kwamba ni sekta nzima imefanya vibaya. Hapana, huduma zinaendelea kama kawaida na huduma zetu ni nzuri na wananchi waendelee kuzitumia. Tusiwe na wasiwasi. Lakini pia niombe panapotokea kitu ambacho si cha kawaida, ili kuepuka wakati mwingine kuwapa TAHARUKI wananchi, kabla kitu hakijaenda, labda pia wanaohusika wewe wanaviangalia. Yani kabla wewe kama mwananchi au mwanahabari hujaamua kurusha kitu kwenye public, labda pia ukitazame uone hivi nikikirusha maana yake ni nini? Je, kitasaidia jamii au kinaweza kikaleta mtafaruku, wananchi wakapata hofu? Unaona. Kwa hiyo hilo pia tujaribu kuliangalia. Lakini pia kitu kingine niseme tu, kwa pamoja sisi Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, mkoa wa Kigoma pamoja na halmashauri ya wilaya ya Kibondo tunaendelea kulifanyia kazi kwa kushirikiana na vyombo vingine ikiwemo TAKUKURU na polisi kuhakikisha kwamba swala hili tunalifikisha mwisho na taarifa itatolewa kwa umma. Kwa baada ya ufafanuzi huo niwashukuru sana na niwatakie siku njema.
Jamani, yaani hapa ni hospitali jamani, watu watapata pressure, watadondoka, achaneni.
Acha wapigane.
Sasa simwende tu taratibu jamani.
Twende. Ananipeleka wapi? Njoo twende. Nakosa gani?
Hapa ni hospitali bwana, hapa ni hospitali, acheni bwana ujinga, nendeni taratibu sasa.
Twende basi. Sasa twende sasa. Nakataa nini sasa? Nakosa gani? Twende basi. Tulia sasa. Tulia. Nakutandika mwanangu. Sema tulia. Nipe hiyo piga fimbo, unaogopa nini?